Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear fulani. Happy birthday to you. Siwezi kuuliza miaka yako mingapi, lakini tunamshukuru Mungu sana Wycliffe Rupia kuweza kutimiza miaka kadhaa. Ninasherehekea, ninafurahi na ninafurahi pia kwa wewe ambao umeshare na mimi na kufurahia na kuniwish kwa vitu vingi vizuri. Ya kwako najua inakuja au imekwisha kupita, Mungu amekujalia. Huenda tunashare wiki, tunashare siku, huenda tunashare mwezi, huenda tunashare mwaka, kwa sababu kwa kawaida kila mwaka kuna mtu ambaye ana siku ya kumbukumbu ambayo anakumbuka ya kuzaliwa kwake. Lakini katika mambo yote tunaweza tukafikiri kwa pamoja juu ya kwa nini tunafanya hivyo miaka yote na nini anakuwaga matokeo, na waga tunakuwaga na vibe ipi, tunakuwaga na mood ipi, tunakuwaga na hali ipi ya kihisia, waga tunafikirigi nini. Kuna tamaduni tofauti ambazo watu wanakuwa wanazitumiaga kwa ajili ya kusherehekea. Utakuta wengine huko Afrika watu wanamwagiana maji. Umewahi kuona mpaka Ulaya na mataifa mengine watu wanamwagiana unga, wanapasuliana mayai kichwani. Don't do that to me. Sitofurahia sana. Japo nitafurahi kwa sababu umeamua kushare na mimi. Lakini pia kuna mahali pengine unakuta watu wanapeana zawadi kubwa nzuri za thamani, na mahali pengine watu wanapeana mitoko ya kutoka hapa na kwenda kule, ili mradi tu yule ambaye siku hiyo inatokea kwake ajione ya kwamba ni mtu wa thamani na anapendwa na anafanyiwa kitu cha tofauti. Kuna mtu ambaye amesherehekea birthday nyingi zaidi. Amesherehekea zaidi ya birthday 969, anaitwa Methusela, binadamu wa kwanza kuishi miaka mingi zaidi. Lakini binadamu wa pili anaishi miaka 962. Hao nao wamesherehekea birthday nyingi sana. Lakini utashangaa kuhusiana na huyu Methusela. Huyu mwingine wa pili ni Yaredi. Huyu Methusela pamoja na miaka yake yao mengi kuishi hivyo, utakuta statement kubwa ambayo inatajwa katika maisha yake ni hiyo kwamba Methusela akaishi miaka 900 au anatajwa 969 akafa. Basi huenda kuna watu wengi ambao wanatamani kusherehekea siku zao za kuzaliwa na kufanya mambo mengi sana. Lakini ni swali moja ambalo mimi nimekuwa nalo kwako na kwangu pia. Why tunasherehekea? Ni kweli Mungu ni mwema, ametusaidia, tumevushwa na vitu vingi sana, lakini kwa nini bado tuna siku nyingine ya kuishi? Kwa nini tumeifikia hiyo siku ya kutimiza mwaka huo kwenda mwaka mwingine? Kuzaliwa peke yake tu katika kitabu maarufu ambacho kimeandika kumbukumbu za maisha ya watu wengi sana duniani. Watu ambao stori zao na habari zao ni za kweli, watu ambao wameishi kwa namna ya ushindi na wengine ambao waliishi kwa namna ya kushindwa. Watu ambao wameonyesha kwamba hata mtu ambaye anaonekana duni anaweza akafanya kitu kikubwa na bora. Watu ambao wameonyesha au kitabu ambacho kimeonyesha watu ambao wa chini na watu wa kati na watu wa juu, wafalme kwa waimbaji, watu wenye vipaji na watu ambao wanaonekana walikuwa si wenye heshima sana katika jamii. Hiki kitabu ni Biblia. Hilo neno hiyo kuzaliwa tu peke yake limeandikwa zaidi ya mara 154. Zaidi ya mara 154 kuzaliwa tu peke yake. Sasa kuna mtu mmoja profesa katika jiji la katika kipindi hicho wakati katika taifa la Israeli alimwendea siku moja Yesu Kristo. Najua haitokuboa nikiwa namtaja. Na alipoenda nyumbani kwake usiku akamwambia, Mwalimu, ninajua wewe ni mtu mzuri na hakuna mtu ambaye anaweza akafanya unayofanya kama Mungu hayuko pamoja nawe. Sasa jibu alilolipata la kwanza kutoka kwa Yesu Kristo, huyu mzee mwenye uzoefu mkubwa na mjuzi na mwalimu wa watu wengi, mtu mwenye kuheshimika, mkuu wa watu, alichojibiwa ilikuwa ni hiki. Aliambiwa, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa yeye akamuuliza, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Anamwambia kwanza, cha kwanza hiki, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kuona tu, hiyo kuona maana yake ni ile ku experience, kupata uzoefu, kuushuhudia na kufaidi kile kilichoko katika ufalme wa Mungu. Lakini tena anamwambia kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Alafu akamfafanulia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa huyu akawa amestaajabu kidogo, akamwambia, yaani inawezekanaje hivyo mtu kuzaliwa mara ya pili? Je, mimi mtu mzima niingie tena katika tumbo la mama yangu alafu ndo nizaliwe tena ili niendelee kupata zile siku za kumbukumbu za kuzaliwa tokea nikiwa kijana? Nimejaribu kufanua kitu fulani hapo. Lakini yeye alimjibu hivi, usistaajabu kwa kuwa nililokuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Maana yake anamhakikishia kwamba sikiliza, msisitizo wangu uko hapa, hakuna budi isipokuwa kuzaliwa mara ya pili, ikiwa unatamani siku moja uwepo mbinguni na upate uzoefu wa maisha ya mbinguni ukiwa hapa duniani. Maana yake heaven on earth, unaishi mbingu ukiwa hapa duniani, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, ukiishi maisha ambayo ulipaswa uanze kuyaishi ukiwa mbinguni, lakini unaishi hapa duniani. Kwa anamwambia hapana budi. Alafu akaanza kumfafanulia kitu fulani ambacho kwa wengi huenda kimekuwaga fumbo. Anamwambia upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Anamwambia sikiliza, kwa kawaida uwaga unajua upepo unapovuma na sauti yake uwaga unaisikia, lakini haujui huu upepo umetoka wapi wala unakwenda wapi. Kadhalika sawa sawa, vivyo hivyo, mfano huo huo kwa mtu ambaye amezaliwa kwa Roho, akimaanisha kwa Roho Mtakatifu, maanake Roho wa Mungu. Huyu mtu bado alikuwa anaendelea kuwaza na kutafakari. Sasa akawa amesema ya kwamba yani akawa na maswali mengi ambayo alikuwa anaendelea kujiuliza. Yesu akamwambia kwamba hakuna mtu aliyepaa mbinguni isipokuwa yule ambaye ameshuka, mwana wa Adamu. Lakini akamwambia tena kitu kingine, na kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, wakati Israeli wanalalamika na kunung'unika, Mungu akakasirika, kwa hiyo akatoka nyoka wa moto akawa anang'ata watu na wakawa wanakufa. Kisha Musa akaomba toba kwa Mungu, Mungu awarehemu wale watu. Mungu akasikia, akamwambia tengeneza nyoka wa shaba umuinue juu ya mti, alafu kila atakayemwangalia kwa imani atapona. Na kweli akamtengeneza, na kila aliyekuwa anamwangalia kwa imani akapona. Kwa Bwana Yesu akawa anamwambia Nikodemo, kumkumbusha kitu ambacho kiliwahi kutokea, kwamba ilikuwa ni mfano wa yeye atakapokuja, ya kwamba kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, alafu watu wakamtazama wakapona, ndivyo ambavyo yeye Yesu Kristo atakavyosulubiwa juu ya msalaba, na kila atakayemwamini atapokea uzima. Alichokuwa anajaribu kumwambia ni nini? Alikuwa anamfafanulia tafsiri ya kuzaliwa mara ya pili. Kumbuka nilizungumza pale mwanzoni, alimwambia kwamba mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji, au asipozaliwa mara ya pili, kamwe hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Sio tu kuuingia, kuuona ufalme wa Mungu. Pamoja na siku ambazo tunafurahia kutokana na siku za kumbukumbu zetu za kuzaliwa na tunafanya vitu vingi sana, lakini tunaambiwa kitu hiki: haijalishi utaishi miaka mingapi, haijalishi utafanya vitu vingapi, kitu kikubwa kuna kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa huku mara ya pili, wakati duniani tunazaliwaga na wazazi wa kimwili ambao tunawapenda na kuwafurahia, tunasherekewaga na watu wanashangilia pamoja nasi, lakini tunaambiwa kwamba ni furaha mbinguni. Mbinguni mtu mmoja ambaye alikuwa hana mahusiano na Mungu, kisha akatambua uwepo wa Yesu Kristo kuwa mpatanishi, Mwokozi, mkombozi na msuluhishi kati ya uadui uliopo kati ya Mungu na binadamu. Mtu akitambua hiyo kweli, akikubali, akiamini, roho yake ambayo ilikuwa imekufa kutokana na uwepo wa dhambi na uasi dhidi ya sheria na mapenzi ya Mungu, roho ya huyo mtu inatiwa tena nuru, giza linaondoka. Hii roho inahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, makao makuu ambayo ni kuzimu, kisha inaingizwa katika ufalme wa nuru ambapo makao makuu yake mbinguni, kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Alafu hii roho inaketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme zote, kuliko majina yote, kuliko vitu vyote vitajwavyo na vile ambavyo vinatamanika. Na kuna vitu viwili ambavyo nilitoka kuzungumza hapa. Kinachozaa hii roho mara ya pili, alisema maji na roho.
Maji imetafsiriwa kuwa kwa neno. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 inasema na kuendelea, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hiyo pointi, mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu isiyoharibika lidumulo milele. Maana yake kuna vitu vingine havidumu. Hata wazazi wetu wa kimwili hawadumu. Miili tulionayo ni mizuri, huenda saa nyingine inavutia, huenda saa nyingine tunaipendezesha na vitu vingi, lakini haidumu. Anaendelea anasema ya kwamba maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka. Ndicho ambacho najaribu kukizungumzia. Pamoja unasherehekea sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwako, lakini unasherehekea katika mwili huu tu, na huu mwili siku moja unachakaa, utaharibika, utaoza, utapotea. Ni kama mfano wa majani. Majani yakikauka, fahari yote ile ya ua inapotea. Anamalizia akisema ya kwamba bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu, akimaanisha kwamba hapo mwanzo palikuwapo neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno akawa Mungu. Maana yake ni mbegu isiyoharibika ile ambayo inatuzaa mara ya pili ni kile ulichokisikia katika mahubiri, katika mafundisho, katika nyimbo ambazo zinalenga kumuinua na kumgusa Mungu. Lile neno ambalo unalolisikia ndiyo mbegu ambayo inakuzaa mara ya pili. Kama baba wa kimwili anapokutana na mama wa kimwili, mbegu na yai vinaungana, mtu anapatikana. Ndivyo ambavyo Mungu anaweka mbegu yake ya neno lake katika roho yako na yangu, kisha tunazaliwa mara ya pili. Alafu Roho Mtakatifu anakuwepo pale kukuzaa mara ya pili kama mzazi. Amini usiamini, jambo hili linatokea leo, linafanyika sasa. Ukiamini, hakika nikuhakikishie kwa neema ya Mungu utapata fursa ya kuweza kuingia ufalme wa Mungu. Chagua leo, kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana na linaanza sasa. Utasherehekea kuliko wakati mwingine wote ambao umewahi kusherehekea. Hakuna maana ya maisha kama haujawahi kuzaliwa mara ya pili. Kama vile ambavyo tunashangilia na kufurahia sana kutokana na mtu kuzaliwa duniani na saa nyingine kushare naye ile birthday yake na kufanya vitu vingi sana, ni zaidi sana mbinguni wewe unapoamua kumwamini Yesu Kristo na kuokoka na kutubu na kuacha maisha yako yote ya dhamani na kuacha dhambi na uasi na makosa na kila kitu kibaya. Ni furaha isiyoneneka mbinguni kutokana na wewe kuamua kurejea kwa Mungu anayekupenda kwa upendo wa milele. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kumbuka hizi ni neema za ajabu. Mungu ametoa fursa hii bure kwa ajili yako. Ukiamini unaokolewa, usipoamini umekwisha kuhukumiwa, kwa sababu umeikataa nuru ambayo imekuja katika maisha yako, ukalikumbatia na kulikubali giza. Huu ni wakati wa mchana, huu ni wakati wa kuona, huu ni wakati ambapo unaweza ukafanya kazi. Maamuzi haya ni sasa, sio kesho, kwa sababu kesho sio ya kwako. Ikiwa unatamani kuzaliwa mara ya pili, jina lako kuandikwa mbinguni, kuwa mtoto wa Mungu na kufurahia kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, kupokea urithi pamoja na Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina, na utajiri na utukufu na heshima na baraka zote na vitu vingi ambavyo umekuwa ukivikimbizia maishani. Unaweza ukaamini pamoja nami na tukasali sala hii fupi kwa imani, na Mungu akakuzaa mara ya pili, ukawa mtoto wa Mungu mbinguni, ukawa katika ukuhani wa kifalme, mtu ambaye unamilikiwa na Mungu, ili upate kuzitangaza fadhili zake. Omba pamoja nami, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe, ninakuomba unioshe kwa damu yako takatifu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunipokea, na leo nimezaliwa mara ya pili. Asante kwa wokovu wako. Amen. Simple kiasi hicho. Na wewe ni shahidi sasa hivi unavyojisikia moyoni, raha, amani, furaha, utulivu na uhuru ambao uko nao ni kwa sababu sasa umezaliwa mara ya pili katika roho yako. Unaweza kuonekana na sura ile ile, lakini nataka nikwambie kilichofanyika katika maisha yako ni kikubwa kuliko vile ambavyo umewahi kudhani. Mtu ambaye ameishi miaka mingi sana, Methusela, hatusikii vitu vingi sana kuhusu yeye, lakini kuna mmoja aliishi miaka 33 na nusu.
Alisema kauli fupi tu, imekwisha. Na neno alilosema imekwisha, Yesu Kristo akiwa Golgotha, Kalvari, fuvu la kichwa, siku ile ambayo alikuwa anaitoa roho yake. Siku tatu baadaye alikuwa amekwisha kumnyang'anya shetani funguo za mamlaka za kuzimu na mauti. Leo tunafurahia na tunajua kwamba hata kama tukifa tutaishi tena. Kwa sababu gani? Kuna mmoja aliamua kuyatoa maisha yake kikamilifu kwa ajili yetu. Hongera sana kwa kumpa Yesu Kristo maisha yako, lakini pia hongera sana pia kwa wewe ambao umetengeneza mambo yako na Mungu, lakini pia hongera kwa wewe ambao unaendelea kujengwa na kufurahia kile ambacho tunakifanya katika Amazing Grace. Endelea kutuombea na kututakia heri ili kazi hii iendelee kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Unaweza ukatumia namba hii ya simu kwa ajili ya kuwasiliana nasi, iwe kwa ujumbe mfupi au kwa WhatsApp ni 0655 13 17 10. Kwenye social media Wycliff Rupia, Facebook, Instagram, lakini pia hata kwenye Telegram na YouTube. Niendelee kukwambia tupo katika msimu wa Operation Roho Mtakatifu kwa watu wote mwaka 2020. Wapo Mission International BCC Mbezi Beach chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, tunaopatikana Mbezi Beach Jogoo, barabara Bagamoyo, karibu na kiwanda cha Intachi. Tafadhali karibu kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ushauri wa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 ya jioni. Lakini kwa Jumapili ibada kwa lugha ya Kiingereza saa 2 asubuhi mpaka saa 3 na dakika 45, kisha mafundisho ya wanafunzi wa Yesu Kristo kwa saa nzima bure chini ya uongozi wa Chuo cha Uongozi wa Kimaadili na Vipaji. Lakini inapofika ule muda wa saa 4 ni ibada ya matendo makuu ya Roho Mtakatifu, Spirit Melodies Worship Team ikituongoza katika kumwabudu, kumsifu na kumtukuza Mungu. Lakini pia ujumbe maalum ukiletwa na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa na maombezi ya kufunguliwa, utakaso, uponyaji, lakini pia hata kupokea Roho Mtakatifu. Unahitaji nini zaidi ya kuzaliwa mara ya pili na kuendelea katika uzima wa ukuaji wako katika maisha mapya ambayo umeyapata? Ili linawezekana, mjulishe rafiki, ndugu na jamaa kabla hujaondoka, huo umezaliwa mara ya pili, kwa sababu ukikataa sasa hakuna tena fursa na utakuwa kwenye hali mbaya zaidi kuliko vile ambavyo uko sasa. Kwa si tu wewe, pia wajulishe na watu wengine, ili wengi tupate kufanyika watoto wa Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo na kile alichokifanya. Yesu Kristo anapoinuliwa anatuvuta wote kuja kwake, na alikwisha kuinuliwa, ndio maana amekuinua na wewe na kukuvuta kwake. Asante.